Tumshukuru Mungu. Mechi haikuwa ya rahisi. It was a tough match and the pitch was also very bad. Lakini tumepambana na tumemshukuru Mungu kwamba tumetoka na alama tatu. Tumefurahi kama timu yote nzima kwa sababu tumekuwa na objective ya kutoka na alama tatu.
Chama, tuambie namna ambavyo umefunga goli lako, ulivyopokea pasi, lakini pia unajisikiaje goli pekee la ushindi na kuipa timu yako alama tatu siku hii ya leo? Kuanzia kwenye moment ya goli.
Kwenye moment ya goli kupokea mpira ni lazima ujue nini unataka kufanya, your next move. Kwa hiyo nimekuwa nafikiria kwamba nitashoot hii mpira, kwa hiyo ndio maana nimechukua touch ya kwanza nimeipeleka kulia ili ni shoot. Na goli sio muhimu sana. Muhimu ni timu imeshinda. Ni vizuri kusaidia timu na kutoka na alama tatu ni muhimu kwenye timu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tu.
Na unaonaje uwanja sasa huu ambao umecheza na kuondoka na alama tatu muhimu na kuipa pointi timu yako?
Kwa ukweli mimi naona uwanja kama labda wangewapa muda kidogo ili warekebishe zaidi ungekuwa mzuri zaidi, lakini naona kama labda viwanja vimekuwa vichache sasa hivi kwa sababu wamefunga Mkapa na Uhuru Stadium. Kwa hiyo labda waendelee tu kutengeneza. Ni uwanja mzuri, lakini kama upande wa kule hauko mzuri, lakini wakiendelea labda kutengeneza utakuwa nzuri zaidi.
Mmemaliza mzunguko wa kwanza, tathmini yako kwa hichi ambacho mmekikusanya, alama ambazo mko nazo hivi sasa na nafasi ya pili kwa ufupi.
Tathmini ni nini?
Yaani namna ambavyo umeuona mzunguko wa kwanza kwa mechi zote mlizocheza.
First round nahisi tangu tuanze tulikuwa na makosa kidogo kidogo, lakini naona kama bado tunaendelea kujitafuta na kurekebisha madogo madogo ili tuendelee. Nahisi position ya pili sio mbaya, wametuzidi nahisi na point 4, alama 4. Tutapambana ili tuendelee kuona objective yetu ni kushinda nani ligi. Kwa hiyo sio mbaya, nahisi tuendelee tu kupambana na kurekebisha.
Mashabiki wa Simba unawaambiaje sasa?
Wategemee nini kutoka kwako?
Mashabiki wa Simba
Wategemee nini kutoka kwako?
wategemee mazuri kutoka kwenye timu. Mimi sio shida kama mimi mchezaji tu, lakini kwenye timu nzima nahisi wanategemea mengi, na mimi niko kwenye timu, kwa hiyo ni kuhakikisha tu kuwafurahisha kwa sababu na wao wanapenda timu, na kama umeona hata leo mashabiki wamejitokeza wengi. Kwa hiyo muhimu ni kutuombea, tusapoti, na tutaendelea kupambana ili tuwafurahishe nao. They deserve to be happy.
Una ndoto yoyote ya kuwa mfungaji bora katika ligi kuu soka Tanzania Bara?
Huyu hapa. Kama nilivyosema kwanza, sio muhimu. Muhimu sana ni timu. Timu kwanza, timu ikifanya vizuri, mimi ndio nafurahi zaidi. Hamna nani importance kwamba umetoka labda mfungaji bora kwenye NBC lakini hamjabeba nani ubingwa. Kwa hiyo timu kwanza, hayo mengine yatafuata.
Shukrani.
Asante sana.